Yes bana, tuko na mwananchi huyu ni Uchebe, anajiita Uchebe wa wananchi, Uchebe Yanga. Video yako ilitrendi kwa siku za nyuma hivi ukimzawadia Stephane Aziz Ki kiasi cha fedha. Sijajua kama kilikuwa ni sahihi, lakini mwisho wa siku ni mapenzi yenu wana Yanga kwa wachezaji wenu. Tuko vizuri
Bwana gusa achia iko poa. Na mimi Uchebe wa Yanga nasema hivi, kama kawaida yetu, man of the match, man of the match wa mashabiki, na baya, mimi lazima nimtunze. Uliona jambo la Aziz Ki? 50 million unahesabu pa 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 pa, milioni 1, milioni 2, milioni 3 mpaka zinafika milioni 50. Nani wa kufanya hayo zaidi ya sisi wana Yanga? Na mimi nikiwa mwenyekiti, yani mwenyekiti wa mashabiki, kwenda kuhakikisha man of the match lazima tunzwe.
na itakuwa endelevu.
Baba Clouds TV, mnanisikia fresh?
Uko sawa?
Mnanielewa fresh?
Uko sawa sawa.
Nilishawaambia hii nchi hii tutafanya hivyo mpaka tuhakikishe wengine wanaoshiriki na midomo midomo yao wanaondoka. Wanafanyaje? Wanaondoka kwa sababu man of the match, mtu anayefanya vizuri. Si unaona NBC wanatoa? Unaona mashindano yeyote yale, hata CAF tulivyokuwa kule klabu bingwa, sio kwa wanatoa man of the match. Sasa kwa nini sisi mashabiki tushindwe kumpa furaha yule mchezaji aliyetupa furaha sisi? Kwa nini tushindwe kumtunza wakati fedha tunazo? Kama tuna uwezo wa kuiendesha klabu yetu, tunashindwa kuendesha wachezaji man of the match? We itakuwa naumwa UTI nini?
Itakuwa ni uzembe huo.
Itakuwa UTI hiyo sasa.
Wanasema toka muondosho kwenye michuano ya klabu bingwa, afya zenu hazijaimarika kurudi kwenye ule mwendelezo ambao mlizoea kama Young Africans. Wako sahihi hao?
Naona akili zao umeshasikiaga sasa hivi hapa karibuni misemo mingi imekuwa UTI huyo itakuwa imekimbilia kichwani. Si umesikia? UTI?
Imekimbilia kichwani.
Ehe. Sasa hivi hawasemi malaria labda ya malaria tumbo, si malaria kichwa. UTI imekimbilia wapi? Sasa waongeze dozi ya kunywa maji mengi ili UTI ifanyaje? Itoke. Mimi nataka niwaambie, tulikubali matokeo. Sisi wana Yanga ni watu wa mpira, ni watu ambao tunajua mpira una matokeo mangapi. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusale. Yale matokeo ya kusale sisi sio kwamba yalituumiza vibaya sana, vibaya vibaya mno. No, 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 no. Tulikubali kwa sababu tulikuwa kwenye klabu bingwa, na klabu bingwa tulikuwa tunacheza na nani? Na watu ambao walikuwa mabingwa kwenye ligi yao. Yaani kama either ligi na timu 80, basi wale watu wamewapangua wote, amebaki unaenda kukutana na mwakilishi kutoka tena nchi nyingine. Kwa hiyo na sisi kwamba tulimetolewa na wanaume waliokuwa wanaongoza ligi kwenye ligi yao, tofauti na wengine. Wanatolewa, unashiriki eti nafasi ya 3 sio ya 4. Wewe umetumwa. Wewe umetumwa kwamba nenda kafanye huko. Huna majukumu mengine, usije ukaitwa mzururaji. Nenda huko. Sisi tulienda kupambana kwa sababu tulikuwa ni mabingwa kwenye ligi yetu. Na tulipoenda kutoka ni hatua nzuri, sio mbaya. Msimu ujao tunasema hivi, tukirudi Watanzania wajiandae kufanyaje? Wajiandae kufanyaje? Kunyanyua makwapa yao, kama alikuwa na machafu wafanye nini? Wakasafishe sasa, zinaenda kusafishwa zikang'ae sasa, kwapa zikanyanyuliwe. Vinywa vilikuwa vimejaa sijui nini leo wanaita kama kutukutu fulani hivi, uchafu uchafu mdomoni, harufu mbaya, basi tunaenda kusafisha vile vinywa vyao vikawe safi. Tukanyanyuke, tukashangilie, tukafurahi, tukaseme mama, wewe ndo rais wa kwanza Tanzania kuwa mwanamke. Na sasa tunaenda kuambia matunda uliokuwa unayapanda kuhakikisha kwamba kila game, kila goli unanunua, sasa matunda yake ndo haya. Matunda yake ndo haya. Washangilie kweli kweli ubingwa, washangilie, waimbe, wafurahi. Na tena hiyo siku nawaambia tena msimu ujao. Tena msimu ujao. Nasema Engineer Hersi ameshamaliza kusema, siwezi kung'atuka madarakani kama sijaleta kombe Jangwani. Siwezi kutoka madarakani bila kuleta nini? Kombe. Na sasa hivi ofisi yake inakuwa wapi? Moroko. Umenielewa? Ofisi yake inakuwa wapi? Moroko. Sasa kama anakuwepo kule, ndio sehemu ambayo inachukua makombe. Sasa kwa nini ashindwe kujua kwamba mlango gani wa kuingilia na mlango gani wa kutokea, na sisi kombe likaja Jangwani na Watanzania tukapata free kutoka kwa mama, yani either siku 2 au 3 au 4, mama akasema hizi sasa Watanzania wote nendeni kwanza muende pale airport mkapokee ile kombe kubwa kwa heshima ya vilabu, na sasa tupate mapumziko kwanza, huku tunashangilia Huku tumetingwa, yani hatuelewi, vibe limekuwa juu sana.
Kombe lenu.
Hilo ndo kombe litakaloletwa hapa, mnanielewa sijui. Sawa? Tutakuwa na vibe, yani tukisema vibe, vibe kweli kweli. Tunalileta hapa Tanzania likipitia pale Jangwani, na tutasema sasa kila mtu aliyekuwa anashiriki huku alishaishiriki, aidha ameshuka daraja, yuko sijui wapi, tunamwambia sasa we sema huko mtaa gani tukupitishie na wewe ushike. Kama aidha huko Mbeya, huko sijui Tukuyu, huko Njombe, huko Ludewa, huko tunakwambia tunakuletea huko huko, shika na wewe ushangilie. Sawa? Ni kitu cha kwanza hicho kutokea. Sio unashiriki huko wakati vikombe ambavyo vitu viwili vikiungana vinaitwa nini? Vitu viwili vikiungana vinaitwa nini?
Kwa maana ipi?
Kitu kwa mfano, umeiona huku na huku vikaja vikafanya hivi.
Muungano huo.
Ehe. Sasa kuna watu wanaendelea kupiga kelele huko na porojo na kuwadanganya Watanzania kwamba sisi tunaendelea na mashindano ya CAF wakati wapo kwenye kombe la
Shirikisho. Lakini kubwa nalo.
mimi kubwa la nani? Blaza anayepata ushindi shirikisho, ulishasikia kwamba anaenda kuwakilisha labda kwenye kombe la dunia la vilabu?
Hiyo sijawahi kusikia.
Au umewaisikia?
Hiyo sijawahi.
Anatokea wapi?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa. Kwa nini hii kwamba haendi huko?
Nafasi ni za klabu bingwa zile.
Sasa ndio maana nakwambia sisi wana Yanga tuna akili, tunaelewa mpira. Tulishasema viongozi wetu, jengeni timu ya kwenda kuhakikisha tunaleta kombe la klabu bingwa. Achana na hayo mambo masuala ya makombe ya muungano huko. Sisi hata tungeshinda lile kombe hatuwezi kwenda kuwakilisha nchi popote. Tutaishia na kelele kelele za kutaniana hapa Jangwani na Msimbazi. Sasa vya nini hivyo? Sisi vya nini hivyo? Sisi tunaenda kule na tukitoka pale tukiwa mabingwa kwenye klabu bingwa tunaenda kuwakilisha tu, wanaenda kwa mabalozi. Umenielewa? Afrika Mashariki au kutoka Tanzania tunakuwa wawakilishi pekee kwenye vilabu. Umenielewa? Kwenye yani duniani. Ai, sijui nieleze vipi mimi wananichanganya.
Watakuelewa tu, watakuelewa. Sawa. Ligi inarejea na Simba bado wapo kileleni na wanaamini pale watakuwepo mpaka ambako msimu utakwenda kumalizika. Mtaweza kuvumilia kelele zao?
Mimi nataka nikwambie mwisho wa kelele zao zote ni tarehe 2 Jumapili. Umenielewa? Mwisho wa kelele zao ni Jumapili tarehe 2. Ndio mwisho wa kelele zao na mwisho wa kukatisha na kusema kwamba ukimhoji bwana vipi kuhusu msimamo, anakwambia zimeshaanza kuingia figisu figisu kwenye ligi yetu, kwa sababu Yanga ameshadhamini ligi timu ngapi? 8. Sana sema. Sasa tunasema hizo timu 8 aongeze na ya kwake inakuwa ngapi? 9. Ndio wao ndio watakao tufanye sisi tuwe mabingwa, sio timu nyingine. Hizi timu nyingine tunapiga zinatulia kistaarabu kwamba asante wakubwa zetu umetufundisha soka.
Kwa nini umeitaja tarehe 2?
Mimi nasema kwa sababu sisi tunacheza tarehe 1 Jumamosi. Umenielewa? Pale KMC uwanja wa Machinjio. Kila anayekuja pale gusa achia anaitambua vizuri sana madhara yake. Sasa tarehe 1 Jumamosi tukikutana pale KMC na Kagera, tunamwambia we Kagera sasa nje ndani umewakilisha vizuri, kaa pembeni, hatuna ugomvi na wewe. Tunamsubiri atakayefuata. Lakini sasa yeye anaenda kusafiri kwenda kucheza na Mzinga wa Nyuki. Umenielewa? Na kule bwana wameshaanza kelele kelele eti milioni 50 ameziahidi na wameanza. Umewasikia mtandaoni? Kwenye vyombo vya habari, simewasikia? Wanaanza kusema eti mkuu wa mkoa kule ashtakiwe. Kwa nini ameweka milioni 50? Anampangia matumizi fedha. Waje wanipangia hata mimi nayetoa kwenye man of the match. Kama wanaona hiyo inawaumiza, waje wanishtaki na mimi ninayetoa kwenye man of the match wa Yanga kila game anayetoka. Waje wanishtaki mimi, waje wazungumze na mimi. Kama wanatupangia hadi matumizi ya fedha, tafadhali wakae pembeni, watuachie sisi tunayejua mpira. Sisi tunataka Kagera Sugar, Tabora wahakikishe ile mizinga ya nyuki inafanya kazi. Ile mizinga ya nini? Ya nyuki inafanya kazi. Watairusha, watakuwa wanarusha tu mle uwanjani. Kuna watu watakuwa wanasikia inga inga.
Kwa hiyo unaamini Simba wanakwenda kupotea pale Tabora?
Baba, nyuki, wewe unazijua nyuki? Wale sio nyuki wadogo wadogo wale unaowadhania wewe, sio wale nyuki wa kusema kwamba wamepandikizwa au artificial. Wale ni natural. Natural ni, yani nikikwambia natural ni sijui tunaelewana. Umenielewa? Tunataka kulina asali yenyewe. Sasa wale wakikuona kwamba unataka kuchukua asali yao, nini kinachoenda kutokea? Kila ukigeuka, ukigeuka, ukigeuka huku, Ndio maana nimewaambia tarehe ngapi? Tarehe 2 ndio mwisho wa kelele zao na habari yao ya kwamba tulikuwa tunaongoza ligi. Baada hapo wanatuachia sisi wafalme, tunaenda kutawala kwa mara ya 4 mfululizo.
Umenielewa? Na tunakwenda kutangaza kwamba tunaenda kuchukua ubingwa mara 31. Inakuwa haina nini? Haina upinzani, unakuwa umeisha. Na mimi nasema hiyo tarehe 2 hiyo, endapo Tabora akifungwa na Simba, Tabora akifungwa na nani? Na Simba, huyu Kolo mimi namuita huyu Kolo akifungwa naye, mimi nasema hivi, hizi ndevu zangu nimeshawaambia mara nyingi sana, na wanahisi kwamba mimi nina majigambo, nina dharau, umenielewa? Siwapendi, ninawapenda, lakini ndevu zangu gharama zake za utunzaji niliwaambia nalipa wachezaji wangapi? Wachezaji wangapi? Pale klabu ya Makolo. Umenielewa? Niliwaambia Pinpin Kamara namlipa mimi. Namlipa Aua, namlipa Abudo, namlipa na yule nani mchezaji wao wa nne na Shamaron. Umenielewa? Hawa wachezaji wa nne nina uwezo wa kulipa. Endapo mimi nikisema sasa huu mwezi siendi Baba Shop, huu mwezi siendi, nina uwezo hiyo hela nikamwambia hawa wachezaji wa nne wapewe mshahara huu.
Ndevu azifanyeje kishinda Simba?
Waje tena naomba hiyo siku wasitumie wembe, wasitumie kisu, sijui panga, umenielewa? Nasema hivi, hiyo siku wachukue mkaa, waukoleze, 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 wachukue bati waliweke pale. Live, live, live kweli kweli, yani live kweli kweli, yani likole liwe jekundu, ile jekundu mpaka mwisho. Afu waje wabandike huko, wabandike huko, ndevu zote zitoke kobo, zitoke kobo, nibaki kabisa. Yani ukiangalia hivi unahisi kwamba hapa palikuwepo na nywele au hapakuwepo na nywele. Alafu achukue futa wapake, wapake, nianze kumeremeta sasa. Nianze kufanyaje? Kumeremeta. Ndio atakuwa ameweza. Hiyo nawaahidi mimi, nasema.
Bwana mimi nikushukuru na kila laheri, tukutane tarehe 1 na tarehe 2 panapo uzima.
Asante sana.
Sawa.
Asante.
Sawa.